Hivi ni nani mhusika wa haya yote? Na je, kazini unaenda vipi mwanangu? Hii hali si ya kawaida. Na kwa nini ulikaa kimya mwanangu? Kwa nini?
Basi mama, hamna haja ya kulaumiana kwa sababu haya yashatokea. Tuangalie tu namna ya kuweza kumsaidia baba Karobo.
Sasa sikiliza mwanangu, siwezi kurudi kijijini hadi nihakikishe umepona.
Kama ulivyoona ni kwamba ujio wa mama yake na baba Karobo unakwenda kuibua mambo mazito na makubwa zaidi, maana inafahamika waziwazi kwamba mama yake na Karobo hajapenda ujio wake, na ndio maana yupo tayari hata kufanya maamuzi ya kumsukuma na kuweza kumuua. Na imani kubwa kuwa una hamu ya kuweza kujua nini kitakachoendelea, nikwambie tu kwamba wakati ni sasa. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, fanya kitu kimoja, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii. Lakini pia kama ulikuwa bado hujasubscribe katika channel hii, basi ni kitendo tu cha sekunde moja, angalia maneno yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia kwa chini, bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha dondosha maoni yako hapo chini sehemu ya comment, ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata episode mpya ambayo baada ya video hii tutakwenda kuipost. Lakini wakati huo inabidi tuweze kuzungumza mambo machache, muda huo tukijiandaa kukusikiliza wewe kile ambacho utakachotuambia mwishoni mwa video hii, kisha tuweze kupost episode mpya mapema zaidi. Sasa bila shaka tumeweza kuona kwamba kile ambacho nadhani watu wengi walikuwa hawajatarajiwa ni kuhusiana na ujio wa mama yake na baba Karobo pale, lakini tumeweza kuambiwa ukweli wote na kuweza kujuzwa kwamba kuna watu ambao walikuwa wanasapoti mama huyu aweze kufanyiwa kafara. Kiukweli na kiuhalisia ni kwamba mama huyu hana hatia yoyote, na kuweza kumtazama jinsi alivyo mpole, anampenda mtoto wake, ila kinachouma ni kwamba pesa, watu wanataka pesa. Hata ukijaribu kutazama ni kwamba hata mama yake na mama Karobo hatamani kuona hicho, anatamani mama yake na baba Karobo aweze kufariki kisa tu pesa. Lakini ukimwangalia mama yake na baba Karobo, ama hakika ni moja kati ya mama mzuri tu ambaye ana roho nzuri, ila watu, kikundi cha watu wanahitaji aweze kufariki. Lakini kwa upande wangu, kwa jinsi ambavyo ulivyoona ni kwamba nikujuze tu kwamba niweze kuibia siri kwa ujio wa mama huyu ambaye ni mama yake na baba Karobo, ujio wake unakwenda kuwa tofauti zaidi. Naweza nikasema kwamba unakuja kufungua ukurasa mpya wa mateso, mateso ambayo atayapitia yatakuwa ni ya kitofauti sana, ambayo yatahuzunisha kinoma noma. Na hii yote ni kwa sababu ya mama yake na Karobo ambaye tunajua kabisa hampendi. Hii utashuhudia katika episode mpya ambayo tutakwenda kuiposti muda huu, ila kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sala, kisha tuambie hapo chini kama unatamani tuweze kuposti wakati huu ambao ni muda ambao wewe unahitaji uweze kupata burudani zaidi. Kitu ambacho utakwenda kukiona jinsi ambavyo mateso yatakavyoanza katika episode itakayofuata, ama hakika utagundua ni ukurasa mpya wa kitofauti ambao anakwenda kuishi, ukizingatia ni kwamba hali ya baba Karobo anayopitia, lakini jinsi ambavyo ukweli ulivyo, ama hakika itakuwa inakuumiza sana kwa jinsi ambavyo mateso ambayo atakwenda kupitia kuishi pale. Lakini haya yote mwisho wa yote atakwenda kushinda, na hii ni kutokana na nguvu za kisoda ambazo twazitegemea na zitakwenda kufanya kazi vizuri sana, kwa sababu kama ulivyoona ni kwamba mama yake na mama Karobo ameweza kuzungumza baadhi ya maneno. Hii iliweza kuonesha kwamba ujio wa mama yake na baba Karobo hapo nyumbani utakwenda kukwamishwa baadhi ya vitu. Kuna vitu ambavyo utakwenda kuvikwamisha vingi sana, kwa sababu kama unavyojua mipango yake na mama Karobo kwa sasa ni kuweza kuhakikisha kwanza wanaichukua ile pete ambayo inayomsaidia. Sasa wakishachukua ile pete, maana yake kitakachofuata ndio hivyo waweze kumaliza kazi. Lakini kwa sasa kitu kinachofuata, kitu kilichojitokeza ni kwamba ugumu unakwenda kuongezeka tena mara tu baada ya ujio wa mama yake na baba Karobo, kwa sababu mama yake na baba Karobo yeye amekuja kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wake anapona. Lakini kumbuka wakati huo hapo hapo kuna mama yake na mama Karobo ambaye yeye hataki hili liweze kutokea, anachotaka tu ni pesa, waweze kupata pesa. Na imani kubwa huenda kuna vitu ambavyo unajifunza vitu vingi sana, ila nikujuze tu, hakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe kusudi kuweza kupata taarifa kamili na kuweza kufahamu vitu vingi zaidi. Lakini kwa upande wako wewe, je, unahisi kwamba kwa jinsi ambavyo mateso atakayopitia hapo nyumbani, unahisi kwamba mama yake na Baba Karobo ataweza kuishi hapo na kuweza kuvumilia mateso yote? Lakini pia usisahau kwamba hii pia inawezekana nafasi pia ya mamake na Karobo kuweza kuitumia kuweza kuhakikisha anamuua mama yake na baba Karobo ili kusudi kuweza kufanikisha lengo lake. Kwa hivyo ujio wa mama huyu unaweza ukawa ni faida kwake, lakini je, unahisi haya yote yataweza kuwezekana? Na imani kubwa kuna kitu ambacho huenda wewe unaweza ukanijuza hapo kwenye comment, naomba uweze kunijuza kwenye comment. Lakini wakati huo tuweze kuhama sehemu moja. Nahisi wakati huu tuweze kuelekea katika upande wa fasheni, kule kwa kina fasheni. Tuliweza kuona kuhusiana na swala zima la huyu ambaye ni mke wa fasheni aliweza kufika pale kwa baba Karobo na kuweza kumweleza na kumwambia ukweli, lakini hakuwa na hiana, aliweza kumwachia kidogo pesa kidogo za matumizi. Lakini wakati anarejea ni kwamba nyumbani usiku amelala, issue inakuja tofauti zaidi kwamba anataka kwenda hospitali. Anataka kwenda hospitali lakini hataki kwenda na Fasheni ambaye tunajua kabisa ni mume wake. Kitu ambacho ukijaribu kufikiria kuwaza pale, na hakika utagundua kuna mmoja anaelekea sehemu ambao sio, au mwingine anaelekea sehemu ambao. Hata Fasheni mwenyewe anasema hapo kwamba mara tu baada atakapoondoka basi na yeye pia ataelekea kazini. Je, atakuwa anaenda wapi? Na imani kubwa Fasheni anajua kila kinachoendelea, lakini najua kwamba wewe pia kuna vitu ambavyo unajaribu kuvifikiria na kujifunza. Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia hakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao ni familia yetu kwa kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata episode mpya mapema zaidi. Hii itatufanya sisi tuweze kuposti episode mpya kutokana na support yako utakayotupatia.